Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tukiendelea na sharh ya al-usul al-thalatha ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, tulimaliza jambo la tatu ambalo yapasa Muislamu kuyajua. Tukasema la kwanza al-ilmu, ya pili al-amalu bihi, ya tatu ad-da'watu ilayhi. Leo tuko la mwisho na la nne. Qala rahimahullahu ta'ala as-sabru 'ala al-adha fihi. Baada mtu kusoma ilmu na akaifanyia kazi mwenyewe, kisha akawalingania na wengine, baadaye akifanyia da'wa, baada akiwa kwenye da'wa, jambo la nne na muhimu ambayo hili la nne ndio yatathibitisha yote haya ni as-sabru ala al-adha fihi, ni kusubiri kwenye maudhi yatakayompata. Sawa sawa na hii sabr yaingia kote kwenye hizi tatu zilizotangulia kama alivyosema Sheikh Muhammad Aman Al-Jami, yani as-sabru ala al-adha fihi kwenye ilmu, as-sabru ala al-adha fihi kwenye al-amal, na as-sabru ala al-adha fihi kwenye ad-da'wa. Na yote yafaa mtu afanye subra, na akiwa kwenye hili la mwisho la da'wa lazima asubiri na ajue kuna maudhi yatakayompata. Hakuna dai ambaye atakuwa ni dai yani akafanya da'wa ikawa kila siku haudhiwi, la, haiwezekani. Lazima ataudhiwa, lazima ataudhiwa kama walivyoudhiwa mitume alayhimusalam, na hasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliudhiwa kwenye da'wa, na ni mitume wanaoletewa wahi, lakini hawakusalimika na maudhi ya waja. Hakuna aliyosalimika na maudhi ya waja. Na ukiwa kwenye hali hii ya da'wa ndio maudhi hukithiri zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walaqad kudhibat rusulun min qablik, fahamu walikadhibishwa mitume kabla yako, fasabaru ala ma kudhibu, lakini mitume wakasubiri kwa yale waliokadhibishwa nayo, waudhu, na wakaudhiwa, hatta atahum nasruna, mpaka nasr ikaja. Kwa hiyo fahamu, yani kumliwaza mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya maudhi anaudhiwa, kuitwa mwenda wazimu, kuambiwa mchawi, hajaanza kuambiwa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia, kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun, hakuna mtume ambaye amekuja kabla yako aliwajia watu mfano hao isipokuwa wamwambia maneno kama hayo, huyu mwenda wazimu, huyu ni mchawi. Na hivyo ndivyo tulivyojalia kila nabii atakuwa maadui, atapewa maadui kutokamana na watu waovu. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, kila nabii tutampatia maadui katika waovu. Kwa hiyo ikiwa wafanya hii dawa kwa kuwa wamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi fahamu na wewe Allah subhanahu wa ta'ala kuna maadui ambao watakupinga siku zote, hata useme nini. Kuna watu hawezi kukupenda, kuna watu nyoyo zao chafu, ndio hivyo minal mujrimin, watakuwa waovu, wachukia da'wa, wachukia sunna, watafuta tu sababu ili uwe hupatii sababu tu wakuseme. Hii ni katika sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake. Kwa hiyo ukiwa ni daia lazima usubiri juu ya mambo haya, lazima usubiri juu ya mambo haya. Na sabr, kusubiri, kuna subra ya aina tatu. Kuna subra ya aina tatu. Kwanza ni as-sabru ala ta'ati llah, kusubiri kwenye kumtii Allah, yani kwenye kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala yataka subra. Kusali sala tano kila siku yataka subra, kufunga yataka subra, kutii, kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, ama kutii yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha yataka subra. Hii ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala Kwa hiyo kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala yataka subra. Kwa hiyo kuna subra, as-sabr ala ta'ati Allah, kusubiri kwenye kumtii Allah, yani taa pia yataka subra. Sabr ya pili ni as-sabru an maharimillah, kusubiri kwenye kujiweka mbali na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Sengine Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha jambo, lakini nafsi yako yaipenda, yataka subra uliache. Si jambo la mchezo, yani kuacha kitu ambacho nafsi yako yakipenda, lakini ukakiacha kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliyokiharamisha ama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekikataza, basi hili lataka subra. Kuacha makatazo yataka subra. Na sabri ya tatu, as-sabru ala aqdarillah, kusubiri juu ya qadar za Allah subhanahu wa ta'ala, kusubiri kwenye qadha na qadar. Na hapa ndio pazito zaidi, yani uondoshewe mfano wa unayempenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala amchukue, yataka subra, usimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Upatikane na matatizo na maradhi, yataka subra, ukumbuke kwamba haya yote ni yatoka kwa mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kusababisha. Ukifikia kwenye hali hiyo, basi utakuwa umepatia sabri za aina zote tatu, na biidhnillah utakuwa katika waliofaulu. Na kisha akasema wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wal asr, wal asr. Allah subhanahu wa ta'ala hapa kwa zama, wal asr, na hapa kwa zama. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameapia kwa zama kwa sababu kwenye hii ndani ya wakati, ndani ya zama ndio kwatokea khairi na shari. Kwa hiyo khairi na shari zafanywa kwenye hizi zama. Kwa hiyo hasara na kufaulu kwapatikana kwa namna ya watu watakavyoishi kwenye huu wakati. Qala wal asr innal insana lafi khusr, kila mwanadamu, innal insana, kila mwanadamu, lafi khusr, yuko katika khasara. Kila mwanadamu yuko kwenye khasara, sote isipokuwa mtu asifike na haya mambo manne. Wanadamu wote wako kwenye khasara isipokuwa tu wale watakaokuwa na hizi sifa nne tu. Kwa hiyo ikiwa huna hizi sifa nne, basi wewe uko kwenye khasara, na ikiwa unazo hizi sifa nne, basi wewe ndio umefaulu. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Na iman haipatikani isipokuwa kwa ilmu. Huwezi kuwa mu'min kama huna ilmu. Yani waamini vipi na huna ilmu ya kile unachokiamini? Lazima uwe na ilmu ujue waamini nini. Ndio pale utapata mtu atafanyiwa dawa siku mbili tatu, utaona imani yake imepanda, lakini imani yake haijajengewa kwenye misingi ya elimu. Siku mbili asharudi kule kule, kama ile povu la Coca-Cola vile, kifunguliwa yaje imani yapanda, dakika mbili ishashuka. Nini? Kwamba ile imani haikupanda kwa ilmu, imepanda tu kwa hamasa. Siku zote viimani vya hamasa hamasa huwa havina mwelekeo. Ndio hata utapata fitna za kikhawarij zilipoingia, hamasa tu, watu fujo, kirusha kitia gasi kimoja wote washatawanyika. Kuonesha nini? Si iman, ni hamasa. Kwa sababu ukiwa na iman litakuthibitisha lile unalolifanya kwa kuwa ni haki na kwa kuwa umelisoma, una ilmu nalo, hulifanyi kwa ujinga. Kwa hiyo iman ambayo yatakana ni imani ya kielimu, yani mtu awe na ilmu ya ile iman. Soma na kusoma, yani usome kile ambacho ukifanyia ibada, isome ile swala, isome ile zaka, soma tauhid. Illa alladhina amanu, ukiwa na sifa ya kwanza ya iman, yani imani ilmu, wa amilu salihati. Sifa ya pili, mtu ambaye amefaulu ni wale wanaotenda mema. Ameamini kisha akatenda mema, sio mu'min kisha hafanyi mema. Ukimwambia kwambia at-taqwa hahuna. Mshasikia watu ukimwambia twende tukaswali bwana, nyinyi mnaoswali ndio waovu zaidi. Ucha Mungu uko moyoni bwana, kila mtu moyoni kwake. Huyo aliyesema attaqwa hahuna ndio yule yule aliyesema inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Kwa hiyo ikiwa wewe huswali alafu ukatuambia ucha Mungu uko hapa, hii ni dalili ya kwamba moyo wako umefisidika. Yani vitendo vyako vitatueleza moyo wako ukoje ndani. Ukiwa wafanya vitendo vyema, biidhnillah takutarajia khairi kwamba moyo wako ni mzuri, na ikiwa wafanya maovu tasema moyo wako ni mwovu, umefisidika. Kwa hiyo waamilu salihat, lazima iman na al-amal as-salih. Watawasau bilhaqi, jambo la tatu ambalo wafaa sifike nalo ni kuhusiana kwenye haki, yani kufanyiana dawa, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ukimwona mtu amekosea, jaribu kumnasihi, jaribu kumwelekeza kwa njia ambayo ni mzuri. Watawasau bisabr, kisha baada ya hapo watu kusubirishana kwenye haki. Fanya subra, ukiudhiwa kwa kuwa umefuata sunna, fanya subra. Ghuraba, yani sahihi zama hizi ukionekana umevaa kanzu huitwa ustadhi, hata kama hukusoma. Hana analisema kanzu, ukivaa kanzu ni dalili ya ustadhi. Yani hii ni dalili ya kwamba watu wako mbali na dini, yani Waislamu wako mbali. Yani hili alikuwa lafali ni vazi la kawaida la Waislamu. Ama mtu akiacha ndevu akiwa yani na madhari ya sunna, akifuata sunna, basi akija hapa kama khatibu anacheleweza kupishwa, alafu ukasikia vituko sasa. Yani watu waangalia madhar ya mtu namna alivyo, basi wakamhukumu kwamba huyu tayari ana ilmu. La, kila Muislamu afaa kama kuvaa kanzu, na si lazima kanzu ni katika mavazi. Mtu aweza kuvaa vazi lolote, bora tu litafuata zile mipaka ya kisheria. Haina shida ukivaa shati na suruali, bora tu kuvaa kule kusikhalifu zile sheria ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Lakini kanzu ni vazi la Waarabu, lakini ni shiar ya Uislamu kwa zama zetu. Kwa hiyo ukivaa kanzu la bas wewe ni Muislamu, lakini haina maana ushakuwa maalim ama ushakuwa ustadhi. Kwa hiyo watawasau bisabr, wakahusiana kwenye subra. Ikiwa utashikamana na sunna, fanya subra. Ikiwa utaudhiwa, fanya subra. Usiache da'wa kwa kuwaudhiwa, usiache kufanya da'wa ama kusoma ilmu ama kufuata sunna kwa kuwa watu fulani wanisema. Waache waseme, hawakupunguzii chochote katika mizani ya hasanati zako, bali wakuongezea. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Kuna watu wasema amanna billah, Allah sema fa idha udhiya fillah, na wakiudhiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah, hufanya fitna za watu kama mbele adhabu ya Allah. Mtu akaacha kuswali, mtu akaacha kufuata haki kwa ajili familia, wajua nyumbani huwa wanisumbua, wanisema, waache waseme, wewe thibiti. Ndio haki ilivyo. Hakuna haki ya kufuata kwa urahisi rahisi. Ukifuata haki lazima watu watakuudhi, lazima watakufanyia matatizo. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, nimalizie na maneno yake Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hii yote ukiangalia yakuzungumzia, rudi kwenye mambo ya nafsi. Ilmu lazima uisubirishe nafsi, amal lazima uisubirishe nafsi, da'wa lazima uisubirishe nafsi, as-sabr lazima nafsi, zote zarudi kwenye nafsi. Ndio maana Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi akasema jihadu nafsi arba'u maratib, kupigana na nafsi, jihadi ya nafsi iko martaba nne. Jihadi ya nafsi iko martaba nne. Ya kwanza, an yujahidaha ala ta'allumi alhuda, aifanyie mujahada nafsi yake, apigane nafsi yake kwa kuisubirisha kwenye kusoma ilmu. Kusoma ilmu hakuna raha, yani hata uende wapi, uwekewe kila unachotaka, usome chini ya mukayyaf, ule unachotaka, lakini madamu watafuta ilmu hakuna raha, hakuna raha ya kutafuta ilmu. Ndio Yahya ibn Abi Kathir kama dhakara al-Imam Muslim fi muqaddimatihi asema al-ilmu la yunalu birahati al-jism, elimu haipatikani kwa furaha ya mwili. Kama watakulala, yani wewe wataka starehe starehe tu, huwezi kupata ilmu. Ilmu lazima ujitume, uchoke, usilale, uitafute ilmu. Idha a'taitahu kullak a'taka ba'da, yani ukiipatia ilmu kila kitu chako, ukatoa mali yako, Ukanunua vitabu, ukatoa akili yako kuhifadhi, wakati wako hulali, basi utapata baadhi ya elimu. Sio kwamba utaipata yote, utapata baadhi. Sasa ukiwa walalalala tu wewe hupati chochote. Kwa hiyo ilmu yataka mtu ajitume. Hii ndio jihadi ya nafsi, upigane kwenye kutafuta ilmu, utafute ilmu. Yani na jihadi ya nafsi ya pili, an yujahidaha ala al-amali bihi ba'da ilmi. Ibn Qayyim asema uifanye jihad nafsi yako kwenye kuifanyia kazi ile elimu baada ya kuisoma. Na hii pia taka jihad kusoma. Ushajua sala ni faradhi, utapata kijana mashallah kwenye gym ana bidii, yuinua chuma kubwa kubwa, lakini kuamka salatul fajr yamshinda. Yani yuinua machuma lakini anashindwa kuiinua nafsi yake kuipeleka kwenye sala. Huwa ameshindwa. Wewe bora uache kuinua chuma, wewe ni dhaifu, ni dhaifu kwa sababu umeshindwa kuihimili nafsi yako. Jimwili kubwa lakini kijinafsi kidogo na kimekushinda. Sasa hii ni kuonesha udhaifu wa mtu. Lazima upigane. Hii ni jihadi ya pili, kupigana na nafsi kwenye kutenda kazi, kwenye kufanyia amal. Na Waislamu, yani ni ajabu kwamba khams salawat zishinde Waislamu, swala tano tu, swala tano. Kuna mambo mingi, lakini basi zile za faradhi angawa tu tuseme basi we Muislamu. Manake hatari ya mtu kuacha swala, maulama wamekhtalifiana, yani watu wakhtalifiana kwa ajili yako wewe mwenye kuacha swala, wasumbua maulama, watu wakhtalifiane wakuiteje? Yani maulama wakhtalifiana kwa mwenye kuacha swala wamuite nani? Wengine wasema tumuite kafiri, wengine wasema tumuite fasik. Hatari sana kuacha swala, yaweza kutoa kwenye Uislamu. Ikiwa kauli sahihi ya maulama ni kwamba wewe ni kafiri, basi uko kwenye hatari. Kwa hiyo fanya unavyofanya, fanya shughuli zako, lakini swala yako usiache. Swala tano ni lazima, sio khiari. Ayujahidaha ala al-amali bihi ba'da ilmi. Kwa hiyo kupigana na nafsi kwa ajili ya kuitendea kazi, hii ni jihadi ya pili ya nafsi. Jihadi ya tatu, an yujahidaha ala da'wati ilayhi wa ta'limihi man la ya'lamu, kwenye kuifanyia kazi ama kupigana nafsi kwenye kufanya da'wa na kumfunza asiyejua, kumfunza asiyejua. Yani sawa sawa utafunza hata mtu kawa ilmu yako iko kwenye alqaida alif ba ta, pia ukamfunza mtu pia ni jihad, pia ni ilmu umefunza. Ukamfunza mtu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni bora. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule aliyefunza Qur'an, aliyejisomesha Qur'an na akaifunza. Huu ni mtu bora. Lakini kwa mujtama huu ndio mtu duni. Mtu mwenye kufunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mujtama wetu ndio yuonekana mtu wa chini. Yani mtu yuamja muona maalim tukakusomesha mwenyewe, yatembea yamkunjia mkono, akiangalia shilingi 30, astaghfirullah, yani huoni haya, ama shilingi 50. Yani mtu duni cha kupewa vya 50 50 vya kukatika na yani kuletewa vikanzu vilivyookotwa vya mayatima na aletewe. Yani hawezi kuheshimiwa mwalimu anayefundisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni msiba, huu ni msiba. Yani umma wa Kiislamu ukawa kwa namna hii. Ya tatu katika jihadi ya nafsi, an yujahidaha ala sabri ala mashaqi ad-da'wa ila Allah wa adha al-khalq, ni mtu kusubiri kwenye hii da'wa, akafanya subra kwa mashaka ya da'wa na maudhi ya viumbe. Kuna watu wamewekwa tu nyoyo zao kuudhi watu tu. Kuna watu hawezi kumaliza masaa 24 kabla hawajaudhi mtu, hasikii raha, yasikia moyo wa msuta akiishi ama akilala usiku hajapata mtu wa kumuudhi. Kuna watu wameumbwa hivyo, nyoyo zao ziko chafu kiasi hawezi kuketi paka udhi waumini. Walladhina yudhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Kuudhi waumini si jambo dogo, usiwaudhi waumini ni hatari. Laana zao zikikushukia, laana za waumini, na huwezi jua nani katika wale ambao dua yake lau ataiomba Ni moja kwa moja, kwa sababu ni katika mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema man adha li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yule atakayeniudhia walii wangu basi huu nishamtangazia vita. Huwezi vita vya Allah. Na wali haina maana paka mtu awe na jilemba kubwa ama awe na jikanzu nzuri. Haa, aweza kuwa ni mtu akawa ni mtu hata watu hawamtambui kamwe, ni mtu ambaye labda kwenye mujtama ndio mtu duni kabisa, lakini akawa ni wali katika min awliya illahi ta'ala, kwa sababu ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ukiwa na hizi sifa mbili waweza kuwa wali. Alladhina amanu, ukiwa ni mu'min wa kisawasawa muwahid, wa kanu yattaqun, na ukawa mcha Mungu kisawasawa, basi wewe waweza kuwa wali. Kwa hiyo kuna watu ambao hawatambulikani, lakini huenda ikawa ni mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akiwa ni mu'min usijaribu kumuudhi, jitahidi kukaa mbali na kuudhi waumini. Tasimamia hapa biidhnillahi ta'ala. Kesho tutakuja kumalizia maneno ya Imam Shafi'i na al-Imam al-Bukhari rahimahumallahu ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil